Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya story ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msanii anayefahamika kwa jina la Harmonize, ambapo tunaona Harmonize ameweza kula shavu nene sana katika timu ya Yanga. Kabla tujaendelea mbele, ngoja tukukumbushe kwa nini Harmonize ameweza kula shavu katika kikosi cha Yanga. Kama unamkubali Harmonize, gonga like hapo. Ifahamike siku ya tarehe 22 mwezi Agosti tulishuhudia Simba wakifanya kilele ama maadhimisho yale ya Simba Day, ambapo tulishuhudia waliweza kutambulisha wachezaji wapya. Pia tulimshuhudia nguli wa muziki Tanzania Diamond Platnumz, msanii anayefanya vizuri kwa sasa katika nchi ya Tanzania, ndiye aliyekuwa mshereheshaji ama aliyekuwa mtu ambaye alikuwa akitoa burudani kwa mashabiki kabla ya sherehe hizo kufana. Unavyoambiwa kwa sasa tumeshuhudia soka la Kitanzania limekuwa na ushindani mkubwa sana, ambapo tumeshuhudia kwa upande wa Yanga maadhimisho ya Yanga Day yatafanyika siku ya tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2020, yani siku ya Mwananchi. Tunaona kwa sasa moja kati ya vitu ambavyo vina trendi basi katika sherehe hiyo wameweza kumwalika msanii anayefahamika kwa jina la Harmonize anaokwenda kwa jina la Konde Gang kama mshereheshaji katika sherehe hizo, ambapo tumeona kwa sasa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kutokana na umaarufu wake na tumeshuhudia timu ya soka ya Yanga inavyoenda kufanya maadhimisho, basi msanii anayefahamika kwa jina la Harmonize ataenda kufanya show ya nguvu, na tunaona kwa sasa Yanga wamekuja juu wakinadi timu yao na kuona kwamba Harmonize anaweza akafanya kitu ambacho kikawa ni surprise kuliko kile alichokifanya Diamond Platnumz pale uwanja wa Taifa dhidi ya Simba, ambapo tumeshuhudia kwa upande wa Azam nao siku ya leo walikuwa wakifanya maadhimisho ya siku ya Azam, yani siku ya kutambulisha wachezaji wao, na tumemshuhudia Alikiba naye akiwa ni moja kati ya wageni ambao walienda kuperform katika sherehe hizo. Kwa hiyo kwa sasa tunaona mpira umekuwa ni vita kwa sasa, na kweli wawekezaji wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba timu zinafanya vizuri na kufanyiwa maandalizi mazuri. Tunajua hata wale wachezaji wenyewe wakiona maandalizi makubwa basi wanakuwa na moyo mzuri wa kucheza. Kwa hiyo Yanga chini ya udhamini wa GSM wanamleta Harmonize pamoja na kundi lake la Konde Gang, ambapo ataambatana na Ibra pamoja na watu wengine ambao wataenda kusherehesha ile sherehe ya Yanga Day. Ukiachana hiyo basi tumemwona Baba Levo naye ni mmoja kati ya watu ambao watakuwa sehemu ya kusherehesha katika Yanga Day. Kwa upande wa Simba tulimshuhudia Meja Kunta, Tundamani, Mwasiti, bila kumsahau mtu anaofahamika kwa jina la Diamond Platnumz ama Sukari ya Warembo. Kwa hiyo tunavyoambia kwa sasa soka limehamia hadi kwenye muziki. Kwa hiyo tunaona kila timu inajitahidi kufanya huku na huku kuhakikisha kwamba sherehe zinafana. Kwa upande wa Yanga tunaona siku hiyo ya tarehe 30 wataenda kucheza kutambulisha wachezaji wao wapya wakina Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda pamoja na mchezaji afahamika kwa jina Mark Sarpong, ambao Mukoko pamoja na Tuisila ni raia wa Kongo. Pia tunaona wataenda kumtambulisha mchezaji Mike Sarpong raia wa Ghana. Kwa upande mwingine tunamuona Yakubu Sogne kutokea kule Burkina Faso. Kwa hiyo tena kushuhudia siku hiyo Yanga ama wananchi wakifanya bonge la show kwa kuwatambulisha wachezaji hao wapya. Kama kawaida tuambie kwa upande wako, je, Harmonize atafanya jambo lipi ama ataweza kumfunika show ya Diamond aliyoifanya pale Dar es Salaam, ambapo tuliweza kushuhudia maajabu yake. Tulimuona aliweza kutua na helicopter na aliweza kuwanyanyua watu wote waliokuwa wamekaa pale Taifa. Si jambo la kawaida kumshuhudia msanii anafanya show kila mtu atikise kichwa chake, na tulimshuhudia aliweza kumnyanyua hadi bosi wa klabu ya Simba Mo Dewji. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako, je, Harmonize ataweza kufanya hilo katika siku hiyo ya Mwananchi tarehe 30 ambapo itakuwa ni siku ya Jumapili? Tudondoshe maoni yako hapo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.